Safi kabisa bana, mambo vipi wana Kenyan Media, hamjambo na karibu. Weekend yenu inaendelea vipi? I'm very sorry kwa sababu sijakuwepo niweze kuwapea updates. Nilikuwa nimeenda kutembelea mgonjwa lakini nimerejea. Karibu niweze kuwapasha yale ambayo yamejiri. Katika serikali ya Bwana William Samoei Ruto pameweza kutokea majibizano ya kivita baina ya waziri pamoja na seneta mmoja hapa nchini ambaye anataka kwamba kabila yake pekee iweze kupewa tenders pamoja na contracts kutoka kwa serikali ambayo wanaita ni ya Kenya Kwanza. Mbunge huyu ama seneta huyu ambaye ni Samson Cherargei kutoka kaunti ya Nandi anataka kwamba katika upande wa bonde la Ufa contract yoyote ambayo inapeanwa iwe ya barabara, contract ya kujimba mfano ni dams ama mabwawa, yapewe ama contract hizo zipewe watu kutoka Rift Valley peke yake, wale ambao wameweza kusomea mambo na contracts, lakini watu kutoka kabila zingine wasije wakapewa contract hizo kufanya. Sasa waziri wa mambo ya transport ambaye ni Kipchumba Murkomen wameweza kujibizana baina ama wameweza kujibizana moja kwa moja naye Samson Cherargei ambaye anataka kwamba watoto wao pekee wapewe contracts. Na hii ndio maana huwa wanasema kwamba serikali hii ni ya shares. Unanielewa? Yaani wanataka wale watu ambao ni wao wa karibu kabisa waweze kupewa contract na wale ambao hawakuweza kupigia Kenya Kwanza kura wasifaidike. Unanielewa mtazamaji wangu? Kwa hivyo ikiwa ama kama ingekuwa ni Samson Cherargei anapeana tenders hapa nchini, angepea kabila yake yenyewe kutoka Rift Valley. Sisi wengine tungesalia nje. Na kuomba uweze kusikiliza ndiposa uweze kupata taswira mambo haya yalianzia wapi. Transport Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen on Friday publicly differed with Nandi Senator Samson Cherargei, who alleged wanted non-local contractors locked out of road projects in Rift Valley region. Nasikia Samson Cherargei yeye aliweza kupropose kwamba wale watu ambao hawatoki Rift Valley wasipewe contract kule. Kwa hivyo watoto wao peke yake waweze kupewa contract upande wa Rift Valley. By the way, do you know this is ukabila? Unajua hii ni ukabila. Sasa huyu mtu ambaye anaitwa Samson Cherargei anaeneza ama vipi? While speaking during the funeral of the son of Chemsoi MP Paul Biego Polo, Cherargei advocated for the allocation of roads projects to a local contractor, emphasizing that the move will benefit the residents. Anasema kwamba miradi ya kuunda barabara upande wa Rift Valley wapewe watoto wao wenyewe, contractors wao wenyewe, kwa sababu hamna haja pesa hizo zitoke kwao zielekee kwa kabila zingine. Wanataka pesa ambazo zinatoka kwa serikali kama ni za kujenga mabarabara zibaki kwao. Lakini watu kama vile Osiemo kama mimi, watu kama vile Omondi, watu kama vile Mwanaisha, watu kama vile Mohamed wasije wakafaidika, wasipewe kabisa. Hayo ndiyo anataka wasipewe. Ha? Kumbuka kwamba huyu Nandi Senator Samson Cherargei ndiye yule senator ambaye aliweza kupropose kwamba muhula wa rais ambaye yuko mamlakani uweze kusongezwa mpaka miaka 7 kutoka miaka ngapi? Kutoka miaka 5. Hivyo basi akiashiria kwamba rais aongoze miaka 14 mamlakani iwapo ile hoja yake ingekubalika. Unaniona mtazamaji wangu? Pamoja na akaweza kupendekeza kwamba afisi ya Prime Minister iweze kuundwa, alafu sijui na mambo mengine yenye hata hayakuwa yananihusu. Kumbuka kwamba Samson Cherargei ndio yule ambaye amekuwa akichochea kwamba Raila Odinga aweze kukamatwa kile kipindi ambapo tulikuwa na maandamano hapa nchini. Samson Cherargei ndio yule kiongozi ambaye amekuwa akimtusi rais mstaafu Uhuru Kenyatta kila kukicha. Unanielewa mtazamaji wangu? Unanielewa?
Huyu Samson Cherargei ndio yule ambaye amekuwa akitusi viongozi wa muungano wa Azimio, na sasa hivi anataka watoto wao pekee waweze kupewa contracts katika serikali ya Bwana William Samoei Arap Ruto. He added that the youth would also receive training in roads construction, boosting them in their endeavors to seek jobs. Anasema kwamba iwapo watoto wao, contractors wao kutoka upande wa Rift Valley watapewa hizi contract za kuunda mabarabara, bila shaka vijana wao ambao watakuwa recruited waweze kuunda hizi barabara watafunzwa jinsi ya kuunda barabara. Mimi nadhani kwamba mtazamaji wangu, kama unataka kuweza kufunzwa jinsi ya kuunda barabara ama ya kujenga nyumba ama ya kuchimba mabarabara na tractors, excavators, unaenda Sensei Institute ama unaenda shule yoyote ambayo inafunza mafunzo ya caterpillars, mambo kama hayo. Sio eti kwamba uende usimame huko kwa barabara ufundishwe kwamba hii ndio gia ya kuinua kile kijiko, ama ufundishwe sasa wewe ndio engineer wa survey, wewe ni engineer wa kuangalia mabarabara. Hiyo ni kitu ambacho unaenda shule, unaketi chini, unapiga hesabu, unasoma vizuri. Sijui huyu seneta aliweza kusomea wapi, na huyu seneta ndiye anafanya nini? Anaendeleza ukabila hapa nchini. And by the way, huyu ndiye yule seneta kipindi kile William Ruto aliweza kuelekea upande wa Nyanza region, yani Luo Nyanza, katika ile tour yake ya siku, ilikuwa siku ngapi? Siku 4. Wakaweza kuwanunua watu wakaweza kuhudhuria katika hafla ya William Samoei Ruto. By the way, UDA waliwanunua watu wakaweza kuhudhuria katika hafla ya William Samoei Ruto, na kipindi kile walipoweza kuwanunua watu, Samson Cherargei ndiye alikuwa wa kwanza kabisa kuposti akisema eti kwamba watu wameweza kumsahau Raila Odinga na hivyo basi wameamua kwamba wanahamia upande wa serikali ya Kenya Kwanza, bila kujua kwamba mtu ambaye anaitwa ni Mnyanza hawezi akadanganywa kabisa eti kwamba awache Raila Odinga na aweze kuhamia upande wa Wilbaro. Mimi nijipate eti nimeweza kuhamia upande wa Wilbaro, basi wanichukue Mathare waweze kuona kama akili yangu iko sawa, kwa sababu sasa utahamaje kwenda upande wa Wilbaro kipindi ambapo rais mwenyewe anasema eti kwamba amepunguza ziara ya kwenda nchi za ng'ambo kidogo kidogo. Leo Jumamosi asubuhi tukasikia ametoka hapa nchini ameenda Kongo. Rais mwenyewe ndiye anasema eti kwamba gharama ya maisha itapungua, lakini kidogo kidogo anasema eti kwamba maisha ni magumu. Sasa However, the push by Cherargei did not sit well with the CS Kipchumba Murkomen, who argued that such a request will be detrimental to the local themselves as it was regressive. According to the CS, any Kenyan has the right to work in any part of the country, provided they effectively fulfill their assignment responsibilities ama assigned responsibilities. Unajua, acha nikwambie, huyu alikuwa anataka sasa mimi kama for example tuseme mimi ni Mjaluo nisipewe kazi upande wa Rift Valley, na alikuwa anasema kwamba sasa watu kutoka Rift Valley wasipewe kazi upande wa wapi? Wa Luo Nyanza. Does that work? So huyu jamaa ana advocate yale mambo ya 2007. By the way, huyu Cherargei ni kana kwamba ana advocate yale mambo ya 2007, kipindi kile cha clashes, vita vya ukabila. Yeye anataka kuturudisha pale kipindi ambapo Kenya ishasonga mbele. Huyu ni seneta wa Nandi by the way. While taking a swipe at the lawmaker, the CS argued that such retrogressive ideas will not have secured President William Samoei Ruto's victory in the August 2022 election. Hapa hivi nataka kukosoa Kipchumba Murkomen. William Samoei Ruto hakuweza kushinda uchaguzi. Aliweza kumuibia kinara wangu wa Azimio la Umoja wa Kenya kura. Huyu Kipchumba Murkomen anamwambia kwamba iwapo ungekuwa William Samoei Ruto ama iwapo William Samoei Ruto kipindi cha kampeni angekuwa anasema kwamba kila kabila ipewe kura ama kila kabila ipewe contract nyumbani kwao, William Samoei Ruto hangepata kura. Huyu Kipchumba Murkomen anajaribu kuelezea hivyo kwamba iwapo William Samoei Ruto angeeneza ukabila hangepewa kura, lakini na mimi namkosoa Kipchumba Murkomen kwamba William Samoei Ruto hakupata kura, aliweza kumpokonya Rais Raila Odinga. I do recognize Raila Odinga as the president.
Up to today, I recognize Raila Odinga as the president. What about people whom we have given big contracts owing billions and are in Central and Mombasa? Do you want them to be chased to come home? As your teacher, I have brains and a plane, the CS responded. Any contractor who comes to Mosoriot from any community, be it Kisii or any others, let's welcome them or to build us roads. My work as the CS is to ensure that all roads are constructed properly, Murkomen responded. Unasikia? Murkomen aliweza kumwambia, unajua aje, watu wote wanapaswa kuweza kupewa contract. Haimaanishi kwamba sasa wale watu kutoka Rift Valley ambao wameweza kupewa, wewe unataka kwamba wale watu ambao wameweza kupewa contract upande wa Central ambao wanatoka Rift Valley waweze kufukuzwa. Akamalizia kumwambia kwamba hata iwe Mkisii lazima apewe contract upande wa Rift Valley, achape kazi ipasavyo. Unanielewa? Unanielewa mtazamaji wangu? Hao watu kitu ambacho wanataka ni kuweza kueneza kitu ambacho kinaitwa ukabila. He also claimed that the senator distanced himself from President William Samoei Ruto after the former was elected to the Senate in 2022. Murkomen, however, did not divulge more information on the alleged fallout between Ruto and Cherargei. Cherargei anasema eti kwamba uliweza kukosana na William Ruto. Kweli wamekosana? Yaweza ikawa wamekosana kwa sababu ya mdomo wake mwingi mwingi kuweza kuongea mambo yenye hata hayafai. Kumbuka kwamba mtazamaji wangu anataka wale watu ambao ni kutoka Rift Valley waweze kupewa contractors. Si watafyonza pesa wamalize, si wataiba pesa. Kama watu kutoka Rift Valley yenyewe wanawadanganya Wakenya kwamba tumeweza kuwatafutia kazi upande wa Finland, tumeweza kuwatafutia kazi upande wa Australia, tumeweza kutafutia kazi upande wa Canada, changisha pesa fulani, changisha 20,000, changisha 40,000, tuwachukue kule. Kama wanakula pesa za maskini kutoka upande wa Rift Valley, je, wakipewa contract wenyewe kwa wenyewe, si watakula pesa za serikali mpaka wamalize? Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi baada ya haya mambo kuweza kutokea? Unaona huyu Samson Cherargei anataka watu ambao si Wakale wasipewe kazi upande wa Kalenjin land, mfano kama kuunda mabarabara, kuweza kuchimba mabwawa. Anataka watu kutoka upande wa Kalenjin peke yake waweze kupewa contract hiyo. Je, wazo lako mtazamaji ni lipi? Sema nasi, narejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali kama wewe ni mgeni usikose kupiga subscription, manake tuko hapa hivi kuweza kuhabarishana, kujiuzana pamoja na kuelimishana. Bye bye, tuweze kupatana kwa kanda ijayo.